Mimi nawapongeza sana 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 kwa tendo lenu la kuchukua hatua ya kuja kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Mmetimiza haki yenu ya kikatiba. Na unajua huu ndio mtaa wetu sisi wa Block T. Kwa hiyo lazima pia na sisi wenyewe uanzie kwetu. Na niombe tu kusema kwamba hata mimi nimekuja leo kujiandikisha, nimetimiza haki yangu ya kikatiba kama mtoto wa hapa nyumbani Block T wa asili. Kwa hiyo nikasema leo lazima nifike nyumbani nijiandikishe, nitimize haki yangu ya kikatiba. Lakini pamoja na kuwapongeza na nyinyi kujitokeza kwa wingi kuja kujiandikisha, naomba nitoe wito pia kwa wengine wote, hata kupitia kwenu pia mtoe elimu kwamba ni vizuri wakaja kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu kuna wengine, kuna mambo mawili. Kuna wengine wanadhani kwamba ukiwa na kile kitambulisho basi hakuna haja ya kuja kujiandikisha, wanajua watapiga tu kura, kitu ambacho sio sahihi. Unaweza ukawa na kitambulisho lakini kama haujaja kujiandikisha hautaruhusiwa kupiga kura. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna wengine kwa sababu hawana kitambulisho, unaona eh? Kwa hiyo wanaona kwa vile sina kitambulisho basi siwezi kwenda kujiandikisha kwa sababu siwezi kuruhusiwa. Hapana. Serikali yenu ya awamu ya tano jamani, ya Dr. John Pombe Magufuli inawapenda, inawajali Watanzania wake, wana Block T wake, wana Mbeya wake, kwamba hata asiyekuwa na kitambulisho ni ruksa kuja kujiandikisha kwenye daftari na ataruhusiwa kikatiba kabisa akishajiandikisha kwenye daftari. Kama nyinyi hapa mmekuja kujiandikisha, wengine hapa hamna vitambulisho, lakini kwa sababu mmekuja kujiandikisha basi mna uhakika kwamba mtapiga kura. Ni haki yako ya kisheria, ni haki yako ya kikatiba. Kwa maana hiyo, naomba kupitia kwenu na nyinyi pia nichukue fursa hii kuwaomba, kuwasihi kwamba watu wajitokeze tu kwa wingi, na kesho ndio tunamaliza zoezi la uandikishaji kwenye daftari. Kwa hiyo wale wenye vitambulisho vile vya kupigia kura waje wajiandikishe, wasiseme kwamba kwa vile tuna vitambulisho basi sisi tutapiga tu kura. Hapana. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Wengine mnaelewa kuna tabia za kuhama. Sisi hapa kwetu Mbeya, hapa ni kwetu Mbeya mjini. Unajua kuna wengine anakuja kufanya kazi kesho amehama au namna gani namna gani. Kwa hiyo sababu ya kusema kwamba ni vema wakaja kujiandikisha kwenye daftari ili tuwe na orodha ya watu wote ambao wanaishi, ambao ni wakazi kwenye eneo letu hili, kutokana na kwamba wengine labda unaweza ukakuta walishafariki, wengine walishahama. Kwa hiyo hiyo itatusaidia au itawasaidia wasimamizi wetu kuhakikisha kwamba anayepiga kura kwenye kijiji kile, kwenye mtaa ule, kwenye kitongoji kile ni yule tu ambaye ni mkazi wa eneo lile na ambaye yupo hai. Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu sana, sote tunapaswa kuzingatia. Mimi nimechukua hatua ya kujitendea haki kikatiba, kujiandikisha leo nyumbani kwetu, kwenye kijiji chetu, kwenye mtaa wetu, katika daftari la wapiga kura hapa Block T, kata ya Iyela. Kwa hiyo ni zidi tu kutoa wito kwamba jamani, hii ni haki yetu ya kimsingi ya kikatiba kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba tunajitendea haki ili mwisho wa siku pia tutende haki katika kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi. Block T oye! Asanteni, ninawapenda sana, lakini Dr. John Pombe Magufuli anawapenda zaidi. Asanteni sana. Nawashukuru sana.